Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Stella Ikupa amesema serikali itampeleka shule ya Jeshi la Wokovu mtoto Gidion Emmanuel mwenye ualbino ili kuokoa maisha yake. Naibu Waziri Ikupa amesema hayo jijini Dar es Salaam alipomtembelea mtoto huyo nyumbani kwao eneo la Tabata Segerea Machimbo baada ya kupata taarifa za mtoto huyo kukamatwa mara kwa mara na kuteswa na watu wasiojulikana.
Ninalaani vikali hiki kitendo ambacho kimefanywa kwa huyu mtoto, kwa sababu katiba yetu inamtaka kila mtu aweze kuishi vizuri. Sasa unapokatisha uhai wa mtu, ina maana kwamba unaenda kinyume cha katiba. Lakini pia kama serikali tayari nimeshafanya initiatives za kuona kwamba ni jinsi gani tunaweza tukaokoa sasa maisha ya huyu mtoto. Nimewasiliana na mkurugenzi wa shule ya Salvation Army kwamba kwa huu muda basi tuone kama tunaenda anakaa pale boarding ili aweze kusoma katika hiki kipindi. Lakini pia sasa nafikiri labda inabidi tu sasa amalizie pale pale shule, kwa sababu kama sasa hivi yuko darasa la pili, ina maana amalize pale mpaka darasa la saba, wakati hali huku tukiendelea kuona kwamba inakaaje.
Kwa upande wake mtoto Gidion mwenye umri wa miaka 9 anayesoma shule ya msingi Segerea amesema akiwa anatoka shule Oktoba 6 mwaka huu watu wasiojulikana walimkamata na kumtesa.
Wakaniziba macho.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa pale karibu na kanisa pale.
Wapi?
Ongeza sauti eh?
Ongeza sauti mwanangu mzuri.
Pale karibu na kanisa nilikuwa.
Ulikuwa unatoka wapi?
Shule.
Ulikuwa unatoka shule?
Eh.
Alafu wakakufanyaje?
Wakanifunga mguu. Alafu wakanipiga, wakanichukulia hela yangu. Wakaniambia ukisema kwa mama tunakuua.
TBC imefika ofisi za kamanda polisi mkoa wa Ilala kuthibitisha kutokea kwa tukio hilo, lakini haikufanikiwa kuzungumza na kamanda kutokana na kuwepo nje ya ofisi.